What's up, my people? It's your boy Young Vito mazee, Juma DePinbwoy, the YouTube channel man. Unakuambiaga kila siku ukifika hapo una subscribe tu and then unatulia mwanangu. Kazi yangu ni nini? Kukupakulia ngoma tamu tamu man. Kama leo hii na kurudisha like 2 years back hivi. 2 years back kulitokea challenge moja ambayo iliitwa Kovu Challenge, ilianzishwa na OG Khaligraphjones mazee, ambao kuna wasee beat ilidropiwa mazee, wasee wakafoka nayo vibaya sana. Hata OG mwenyewe alidrop freestyle yake na hiyo beat mazee, but hiyo itakuja baadaye. Leo nakuja na jamaa moja ambaye ni mkali lyrically hapa Kenya mazee, yani iko chini, yani sijui venye huyu msee nitamsema mazee. Namzungumzia Scar Mkadinali. Huyu jamaa lyrically is ill mazee, yani venye huwa anatema mistari zake ni wale wasee wenye lyrically yani wanakubaliwa mazee, though wana stay underground na sijui ni kwa nini mazee. Hmm? Nataka usikize hii Kovu freestyle yake Scar Mkadinali, ilikuwa moto mazee. Nataka tu kurefresh mazee. This is my second time reacting to ngoma ya Scar Mkadinali mazee. Kumbuka hapo mbeleni nimewapatia Hera, yani mapenzi ya Scar Mkadinali, lakini leo nakuja na Kovu. Nataka usikize mistari mazee. Hii beat ilikuwa kali na wazee walifoka nayo vibaya sana man. So ingia YouTube, subscribe to my YouTube channel upate vitu kama hivi mazee. Na kama uko na song yoyote yenye unataka to react to, iwe ni audio iwe ni video mazee, hapa home man, andika tu hapo kwa comment section, mimi nitaisoma mazee. Kama kuna maboys wangu wanasema hizi vitu, Buda, si drop hii ngoma man, eh? Boy wangu Maliqdapainkiller, huyo jamaa ni rapper. Maliqdapainkiller always wanamtaja kwa episode zangu mazee. Jamaa ni rapper young man. Yeah, ambayo anajaribu kupenya penya mazee. I hope one day Mungu atamjalia mazee na atafika juu, na najua akifika juu hawezi sahau boy wake man. Doki hivyo Kovu freestyle kutoka kwa Scar Mkadinali, and then baadaye baadaye nitakupigia Kovu freestyle kutoka kwa Khaligraphjones mazee. First thing first, sikiza hii man, sikiza mistari mazee, sikiza mistari man, bars, punchline, wordplay. Oya, nini tena? Scar wenzetu man.
Kovu. Vile mi hufanya juu ya handas matire maniu kama pewe pampas wapime. Ambia Nyash tumemwaminia basi, lakini tukishampoteza kuna comeback nyingine. No.
My first Scar man, huyu jamaa ameanza tu hivi na ni kama na address some issues man. Anasema my newcomer au my young rappers au my oya majamaa wapewe pampers wapime. Oya, wasijikojolee wasijikui. Oya man, Scar Mkadinali. And then anamwambia mwambie Nyash tulishampoteza mazee, hakuna comeback nyingine man. Oh, Nyashinski is dope mazee, but I don't know what Scar meant with that, but Shinski is dope. Skiza Scar Mkadinali. I hope haikuwa diss man, cause sikuona kama kuna mvutano man. So, skiza.
Kome na hizi kwanza catch up na zile ndorogeka mimi labda mkamba kwa zime kifua ujipige, we ni master wa kuchocha, tunakujua we ni mwere, we si gangster ya kutosha na ikibidi tunakuleta
Nani huyo? Hmm? Hmm? Oya, from the start skiza hizi bars vizuri mazee. Kuna kitu na miss hapa Scar man. What's wrong with this dude? Hizi zilikuwa bars zimelenga mtu ama nini man? Kiza makuwa makini.
Kovu. Vile mi hufanya juu ya handas matire maniu kama pewe pampas wapime. Ambia Nyash tumemwaminia basi, lakini tukishampoteza kuna comeback nyingine. No kome na hizi kwanza catch up na zile ndorogeka mimi labda mkamba kwa zime kifua ujipige, we ni master wa kuchocha, tunakujua we ni mwere, we si gangster ya kutosha
Huyu jamaa alikuwa na address Nyasha manini? Eh? Eti ili ufike hapa itabidi upigane na zile za kwanza mazi. Eh? Eti wewe unapiga tu kifua man. Oya, mimi siingilii hiyo mazee. Sikiza mistari man.
na ikibidi tunakuleta juu leo kajana ndio ifeeling nkani deja vu geuka mbanga mbono unaniuliza maswali unatekwa nyara unabaki mteja patikani kutapikwa iwe gas stove ama kuni lakini wako njaa plus choo hawakuni so kauna jiona bad bus njoo kwa wahuni penye mbaya mbaya ngori tuna solve kwa mangumi na kauna
Penye mbaya mbaya, ngori watu wanasolve na mangumi mazee, ni vita. Kama unataka vita ni vita mazee. Unasikiza mzee? Anasema utapikwa vibaya, iwe ni gas ama kuni mazee. Basi yo, sikiza Scar man.
Ngoja chorus ndio hii. Nimejiset bila compass kwa street. Look ni fresh, Converse na jeans, watu player si tu player, tuko concert na shit juu. Sifati habari, mimi ni ndugu wa news, ndo fike hii hali ndugu, kwanza nunua views. Hey,
Eti afuati habari hizo stori zenye zinaenezwa kwa mtaani hana shida nazo mazee, lakini ili ufike level yake mazee itabidi ununue views. Kina nani wananunua views mazee, kwa YouTube ama wapi? Oya, simpatie hiyo form mazee, hata mimi pia nipate ma views man. Oya wase wangu, shareeni link yangu mazee. Hawa wazee wani view mazee, mimi sitaki kununua views, sina hizo mihela man. I'm still oya, bado niko kidogo sana mazee. Nakwambia ufike hiyo level yake inabidi wase wengine wanunue views mazee. Kuna rapper fulani fulani ambaye alikuwa anadaiwa kwamba ananunua views mazee, because watu walikuwa wanashangaa ni hip hop buda na huyu jamaa kitoa nini mamilioni in seconds man. Mambo gani? Million views in seconds. Hizo upeleke bongo kwa kina Diamond ama Harmonize kule ndio wanazipata kama hivyo. Hapa Kenya buda, ili kitu yako watu waipende ama watu waiview ama watu waifuatilizie kwa sana itakuwa umeinvest a lot mazee. Sio mchezo tu ku satisfy fan base ya Kenya mazee. Eh? Ni wale watu wenye wanataka kukufuata wajue huyu jamaa ameiva ndio tunamfuata mazee. So Kenya kupenyeza sio rahisi mazee. So wale wanaonunua views please nipeni hiyo rada man. Oya, sikiza bars man.
niliamini kwamba Mungu wa juu juu nilisonge japokuwa nilifungwa miguu. Check. Be careful who you beef with. I was only 9 when I was caught shoplifting. I had to check on my neighbors to stop snitching. Now I'm giving back to the neighbors and that's real shit. Mama told me
Alikuwa 9 when he was caught doing what? Ilibidi acheck kwa neighbors wake ndio aone kama wa snitch mazee. Lakini saa hii he's paying back mazee, anarudisha mkono kwa neighbors wake mazee. That's real shit man. Sikiza Scar man.
I'm a pain in the neck, but that changed when I started paying the rent. My dad changed.
Wow, wait fast. Hiyo buzz hujakaikamata mazee. Kuna kitu ilifanyika na mamake man. Sikiza hii. Sikiza Scar.
Only 9 when I was caught shoplifting. I had to check on my neighbors to stop snitching. Now I'm giving back to the neighbors and that's real shit. Mama told me I'm a pain in the neck, but that changed when I started paying the rent. My dad changed, he started playing my tracks, but I never changed cause you see the plan was to rap. Now we kick
Mamake alisema is a pain in the neck mazee, lakini hiyo shit ili change mazee. Hiyo talk, hiyo story hizo mamake kumuonea ili change mahali alianza kuingiza do mazee. Vitu zika change mazee. Hata babake akaanza kucheza nini track zake mazee. But yeye imtishi mazee, cause yeye alikuwa na represent man. Hiyo ni true story mazee. Okay, kuna hii story ya wazazi saa zingine kuongea vibaya kuhusu oya, hakuna mzazi huwa anatakia mtoto wake mabaya mazee. Anaweza kuongea stuff nini nini, saa zingine unamuudhi, saa zingine yuko down na wewe pia si unajua watoto tu venye huwa wanachafua mazee. So at the end unamsumbua. Na anaishia tu kukuambia vitu vibaya, lakini si eti ana mean them mazee. Mzazi wako mazee anakupenda ile mbaya juu alikuleta kwa hii dunia na anajua matatizo yote yenye unapitia mazee. Ndio maana ile time ana work hard ili uendelee vizuri, na ile time ukipata anafurahia. So usiwasahau kuwakumbuka mazee. Sawa, hiyo talk za kukutusi nini nini kwa mzazi mi huwa naona sio kitu real mazee, juu wazazi wanatupenda man. Sikiza buzz I'm Scar man.
with the finest. So wakibonga misi usiki mi nakaa nje. Na ma celebrity Kenya huwa msiba, wameshindwa kupea Vera na Huddah mimba, maisha ya kuiba.
Eti ma celebrity Kenya wameshindwa kupeana Vera na Huddah Monroe mimba mazee. Yeah, ili 2 years back then. Sahi Huddah ni kama kuna na not Huddah, Vera Sidika ni kama kuna watoto wawili, ameolewa na jamaa mwingine anajiita Brown Mauzo. Alitoka kwa Otile Brown, ameenda kwa Brown Mauzo na anapenda wase wa Brown mazee. Oya, ama ndio maybe alifanya vile ndio yeye pia akae hivyo man. Oya, sijasema chochote na sio beef mazee. Huddah Monroe naye nasikia sikia story eti hataki watoto. Doesn't matter man, maybe hajapata jamaa wa kuhit na kumwaga ndani.
Tryna get to me, but busy nkiandika, see I'm tryna be a leader, got goons for no reason. Me I never leave them, ndo maana nezanga kujishasha kila region. Check. So what the fuck's niggas talking about? Started this shit, now these niggas walking around tryna beef me, neza weka Glock in your mouth, kwanza free me, 'cause the
If you try to beef me, anaweza weka Glock in your mouth mazee. Ha. Bang. Sikiza.
media's locking me out. Kwa sasa wanani misuse, na nikikufa kesho najua nita increase views. Kwa mapost watadai was a nice dude, RIP Sagini, and I swear bro we miss you. Hey.
RIP Sagini mazee. Jamaa alikuwa kwa crew ya ile ya Khalif na Khaligraphjones mazee. Sagini si nilimsikiza sikiza kwa ile album ya kwanza ya 1960 mazee, ya Testimony 1960 ya Khaligraph Jones. Jamaa nakuambia saa hii wasee wana misuse mazee. Na akikufa tu leo hivi utaona venye views zina increase kwa YouTube mazee. Majamaa wanasema RIP, sijui Scar alikuwa mkali nini nini. Oya, pendeni Scar Mkadinali saa hii venye yuko hai mazee. Nipeni hata mimi pia nipeni hizo views saa hii mazee. Share my link mazee, like my page mazee, YouTube, like my videos man. Ongea, toa comment yako. Kuna wale wenye wanasema nifanye vitu tofauti mazee. I accept that mazee, juu binadamu hajakamilika man. So maoni yako imekubalika kwangu wakati wowote mazee. So nipeni hiyo love while I'm still alive mazee. Si eti Scar akitoka ndio sasa Scar alikuwa mkali, Scar ni nini nini, wanaanza kumcompare na Biggie na Pac, sijui mambo gani. Simfanye hivyo venye yuko hai man. Mambo gani Scar? Sikiza hiyo line man. Sikiza hiyo line man.
Weka Glock in your mouth, kwanza free me, 'cause the media's locking me out. Kwa sasa wanani misuse, na nikikufa kesho najua nita increase views. Kwa mapost watadai was a nice dude, RIP Sagini, and I swear bro we miss you. Hey, but it's all fine. I had to sing so these motherfuckers talk about that too. I got my Glock 9. Mama crying, aki mtoto wangu be careful. Run a man down in my Adidas shoes. Alafu click clack daddy da boom.
Mama yake ana pray mtoto wake akuwe nini? Maombi ya wazazi always, mzazi wake atakuombea mazee. Hata uwe mwizi, anaomba Mungu, change my child, change my son, change my daughter. Aache kufanya hizo vitu anafanya. Na hata akisikia nduru inapigwa eti mtoto wake ameiba, hata utaona na kutetea eti mtoto wangu afanyage hivyo, na ni vitu zenye umefanya mazee. So prayer za wazazi muhimu. Oya wazazi, ombeni watoto wenu mazee. Hata kama watapotoka, hiyo maombi Mungu atasikia, maybe siku moja atabadilika tu. Inakuwaga kihivyo mazee. Sikiza Scar Mkadinali yo.
Scar did this, that, what did I do? You can never distract me and my goon. Na niko pale in the front line. I know that she love me 'cause they flow fine. Look at what we done did with no cosign. Na kuna kitu anaweza fanya when it's your time. From today, wasoro wakubali. Natoa pain na makoro ni kuban. Haijalishi what they claim for my bro, I'm still riding. And it's true what they say, I follow my crew blind. Mama say, baby boy, you're a blessing. Mama said I was born with a message. Mama prayed I would never get arrested. Mama said, but I never
Unaona vitu zenye mama anasema, mtoto we ni blessing kwangu. Na kuombea siku moja tu ukifanya hizo vitu zako usishikwe. Scar Mkadinali yo.
listen. Mama say, baby boy, you're a blessing. Mama said I was born with a message. Mama prayed I would never get arrested. Mama said, but I never listened. Mama said everything's gonna be fine. I know everything's gonna be fine.
Be fine.
Mama said everything's gonna be fine. I know everything's gonna be fine. I should never worry. I know mama praying for me. I know everything will be fine.
I should never worry. I know mama is praying for me. Damn, that's key mazee. That's key yo, skiza.
I should never worry now. Mama praying for me now. Everything will be fine, yeah. Profit.
Iko fiti. Kovu freestyle kutoka kwa Scar Mkadinali ndio hivyo mazee. Umesikiza bars, umesikiza watu wametajwa, wengine hawajatajwa kwa majina, wengine mistari tu inakwambia huyu jamaa ananiongelesha ama inakuwa kwaje. Amezungumzia kuhusu story na views mazee. Wasema wanangojea akufe ndio sasa waanze kuandika story tamu tamu kumhusu. Naona jamaa anasimama sasa wakati wa matanga mazishi. Eti oh, alikuwa anafanya hivi. Oh, watu wamesahau jamaa alikuwa mwizi. Sasa sasa ni mzuri tena mazee, alikuwa anasaidia watu. Kuna watu waliua, kuna watu walinyonga, kuna watu walinyang'anya ambao wanalia basi. Oya, Kama mtu ni mzuri semeni uzuri wake, kama mtu ni mbaya semeni ubaya wake mazee. Sawa, acheni kupaka watu chuma mafuta na kwa mgongo wa chupa mazee. Unadua chupa hivi na unapaka mtu mafuta. Mambo gani hayo? Young Vito, the voice of young people, mouthpiece for the hustlers, Juma DePinbwoy, the YouTube channel. Subscribe, unatulia. Hip hop hapa ndio home mazee. Hapa ndio college. Unakaa unatulia, mimi nakupiga na knowledge man. Hivyo nimekurudisha nyuma kidogo na KOVU freestyle. Nitakuja na ingine mazee, KOVU freestyle. But this time round mwenye alianzisha hii challenge mazee, Khaligraph Jones, utasikiza venye anatema man. I'm out of here. Peace.